Wadau wa afya ya uzazi DSW wamezindua mradi wa miaka 3 unaolenga kuwafikia wanawake na wasichana walioko ngazi ya chuo ili kuwapatia stadi za maisha na afya ya uzazi wa mpango. Huyu ni mratibu wa mradi huo wa REST, Bi. Serina Protas.
Kwanza, REST ni kifupi cha maneno ambacho kinamaanisha Reproductive Equity Strategy in Tanzania.
Mradi huu unatekelezwa mkoani Iringa kwa ushirikiano wa wadau na serikali katika kata 9.
Majina anaitwa Fatuma Mohamed, ni afisa maendeleo ya jamii kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini naratibu dawati la jinsia na makundi maalum. Hiki ambacho tunakifanya leo, kama nilivyosema hapo awali kwenye utangulizi wangu, kwamba mradi huu umejikita sana kuwasaidia vijana, hususan vijana wa vyuoni, lakini pia na vijana ambao tuko nao kwenye jamii. Mradi huu umejikita hasa katika masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia masuala ya afya ya uzazi, lakini afya ya akili na stadi za maisha. Sisi kama idara tunawafikia, hususan kuna makongamano ambayo tumeanzisha, hususan kuna kongamano la wanaume ambao kongamano hilo la wanaume walibidi wanaume pekee yao. Kama mnavyofahamu kwenye wanaume kuna vijana ambao ni vijana wa kiume, kwa kuwapatia elimu masuala ya ukatili, lakini pia masuala ya afya ya akili. Lakini sambamba na hapo tuna siku zetu siku 16 za kupinga ukatili, ambao siku hizi 16 za kupinga ukatili huwa tunatoa elimu mbalimbali kwa vijana. Na siku hii siku ya kupinga ukatili inaanza tarehe 25 mwezi wa 11 hadi tarehe 10 mwezi wa 12. Kwa hiyo tunawafikia vijana kwa kuwapatia elimu, tunazunguka vyuoni pia katika jamii kwa ajili ya kuelimisha masuala ya ukatili wa kijinsia.
Kike tumekuwa nyuma sana katika kutoa taarifa kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Hii inatokana na kwamba unakuta mtu umefanyia hicho kitendo, ile kuogopa kwamba wenzangu watanionaje, nimefanyia kitendo kama hichi, labda nimebakwa. Lakini kile kitendo cha kusema kwamba nikienda kusema wenzangu wakajua nimefanyia kitendo hichi, watanionaje, au ile jamii kwamba mtu fulani kanifanyia kitu fulani, wewe unaenda kumshtaki mwenzako, unataka labda achukuliwe nani, tunasema hatua za kisheria. Kwa hiyo vitu kama hivyo, ile attack, direct attack from the community ndio kitu ambacho kinamsababisha mtu awe nyuma katika kufanyaje, kutoa taarifa kwamba nimefanyiwa unyanyasaji wa kijinsia.
Ukatili unachangia sana katika kuwasababisha wanawake na wasichana hawaendi kwenye huduma. Kwa hiyo Iringa tupo kwa sababu ya vipaumbele vya serikali. Lengo lake kubwa sio kutoa huduma, lakini ni kuchochea huduma zitolewe. Tuamini ya kwamba Iringa anaongeza kuwa na vyuo vingi, hasa kama wanachuo hawatapata stadi za maisha, mambo wakajua taarifa sahihi kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wakapata taarifa sahihi kuhusiana na mambo ya ukimwi, ina maana jamii itaendelea kuteketea. Ndio maana leo tumewaita wanachuo tuwapatie elimu kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia, mambo ya ukimwi, mambo ya stadi za maisha, lakini pia kuna ishu za afya ya akili.
Sisi ni wadau katika utekelezaji wa mradi wa REST, na matumaini yetu au matarajio yetu katika utekelezaji wa mradi huu ni kuhakikisha kwamba wadau wote tunaofanya nao kazi na wale walengwa wetu wanapata uelewa mzuri juu ya afya ya uzazi, lakini pia na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Walengwa wetu katika mradi huu ni vijana na wanawake, lakini pia na jamii nzima kwa ujumla, wakiwemo pia na watoa maamuzi au wafanya maamuzi katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo mradi huu unalenga pia kuhakikisha kwamba wadau wote katika maeneo mbalimbali wakiwemo hao niliowataja wanapata uelewa mzuri kabisa juu ya masuala haya ya kupinga ukatili wa kijinsia, lakini pia elimu kuhusu afya ya uzazi, ili kila mmoja aweze kusemea au kila mmoja aweze kushiriki kikamilifu katika kuambukiza uelewa huo kwa watu wote au kwa wanajamii kwa ujumla.
Sisi jeshi la polisi peke yetu hatuwezi, na wao vijana peke yao hawawezi, lakini kwa kushirikiana jeshi la polisi, wadau kama hawa ambao wanakuja kutusaidia na wanafunzi wenyewe, tunaweza kwa kushirikiana kutokomeza kabisa na Iringa bila ukatili ikawezekana.
Fahamika kwa jina kama Soni Moses John, natokea chuo cha elimu Mkwawa, ni mwanafunzi wa mwaka wa 3. Ujio wa mradi huu mimi naamini utasaidia kwa sababu moja, una programu ambazo umeziandaa. Mfano wa programu umeandaa ni Health University Bonanza kama sikosei.
Kwa hiyo naamini kupitia yale mabonanza ya michezo pia wana hii training, pia training. Kwa hiyo naamini kadri watakavyozidi kutoa ile pia training, naamini itasaidia sana, itasaidia mno.
Iringa ina kata nyingi zaidi ya 50 na lakini tumechagua tu kata 9. Hizi kata 9 hatujachagua sisi kama wadau, tumeshirikisha serikali, wakasema kwamba kuna kata ambazo ni ngumu kutokana na changamoto labda ukatili, maambukizi ya virusi vya ukimwi, changamoto ya madawa ya kulevya na vitu kama hivyo, na pia kuhusiana na afya ya uzazi na upatikanaji wa huduma. Kwa hiyo serikali yenyewe ilisema kabisa hizi kata ndio tukizifikia tutakuwa tumesaidia Iringa. Lakini pia tunaangalia resources tulizonazo. Tungekuwa na resources kubwa tungeweza kufikia kata zote zote za Iringa, lakini kutokana na kuwa na resources chache imetubidi tuchague kwanza hizo kata chache za kuanzia. Lakini tunaamini katika hizi kata ambazo tutazifikia zitasaidia kuchochea kata zingine kupata huduma.